Mabula, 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 Mabula.
Lakini nitumie nafasi hii tena kuwashukuru sana wenzangu wote tuliotia nia nao na kugombea, na hatimaye wote naamini tunao hapa na wanatuunga mkono, wapunge mkono popote walipo. Sina shaka kwamba Chama cha Mapinduzi ni moja ya chombo kikubwa sana ambalo hakuna yeyote anayeiweza katika Tanzania hii. Na kwa hili tulilolifanya leo ni ishara tosha ya kwamba sisi tunasubiri uteuzi wa leo jioni, halafu tusubiri kutangazwa, kwa sababu tutafanya kampeni za uhakika na tutashinda kwa kishindo. Nataka niwahakikishie jambo moja tu ambalo siku zote tumekuwa tukiambiana hapa, kazi ndio imeanza. Hata akiwa sisimizi atapigwa kwa silaha ya kivita, tena silaha ya kivita, na hatutabakisha mtu. Sema hatutabakisha mtu. Safari ndio imeanza. Na washukuru sana waandishi wa habari, nimshukuru sana Rais wa Chama cha Mapinduzi na mwenyekiti Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa namna ya kipekee. Hatuna shaka tunakwenda kubeba ilani yenye maono ya Watanzania. Nataka niwahakikishie tutayatendea haki na tutatenda yale ambayo tunaamini yanastahili kutendwa.
Napenda nimhakikishie mbunge wetu kwamba mimi kama mwakilishi wa vijana wa Chama cha Mapinduzi tuko nyuma yake, tutamsapoti kuanzia leo mpaka siku ya kutangaza matokeo. Ningependa kuhakikishia nyinyi vijana wa Chama cha Mapinduzi na vijana wote kwa ujumla kwamba ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 na 25 imebeba shida zetu, imebeba changamoto zetu, imebeba matamanio yetu na namna ya kutatua shida zetu. Hivyo tusifanye makosa. Chagua diwani wa CCM, chagua mbunge wako Mabula wa CCM, chagua rais wetu Jemedari John Joseph Pombe Magufuli.
Kwa hiyo kwa jumla vyama ambavyo vimechukua wagombea ambao vyama ambavyo wagombea wamechukua fomu walipaka tarehe mpaka jana kufuta zoezi walikuwa 15. Mpaka muda huu vyama 10 vimesharejesha fomu kwa kusubiri uteuzi. Vyama hivyo ni TLP, CUF, Chadema, DP, ADA Tadea, NRA, NCCR Mageuzi, SAU, ACT na CCM. Kwa hiyo tunaendelea vizuri na shughuli kule kwenye kata zinaendelea vizuri, ila takwimu halisi za kwenye kata waliochukua walikuwa 96 katika kata zote 18. Sasa kila kata wamechukua watu wangapi na wamerudisha wangapi, tutafahamu jioni baada ya kuwa tumechukua tathmini ya jimbo zima.
Chadema kuongoza jimbo. Ndio basi tena.